إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kwa mara nyingine tena tutazidi kufurahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa tawfik kwa muda kama huu kumpata shekhe wetu, mwalimu wetu Daktari Karim Ustadh OTHMAN MAALIM. Na Hamisi iliyopita tulikuwa naye na akatupa mengi ambayo lau kila mmoja akakaa akafikiria na kuyatawalii na akayatumia kwa taraji, atakuwa katika wenye kufaulu katika uhayati wao. Na leo ikiwa Jumapili asubuhi tumepata mara nyingine tena, tutakaa kwa uzuri na kuhudurisha nyoyo zetu ziwe hadhir, ili huu muda ambao si rahisi kupata, mtu ambaye si rahisi kupatikana, ni mtu mara nyingi tunamsikia kwenye redio, tunamsikia kwenye CD. Leo Mungu ametupa bahati kuona naye moja kwa moja, tuko naye hapa ili tusipoteze wakati na nyoyo zetu ziwe hadhir. Yale machache ambayo Mwenyezi Mungu amewafikia kutupa na kutufundisha hapa iwe yaingia katika nyoyo. Na sitochukua muda wala sitotaja atazungumzia nini, ili sikatoa utamu kama wenyewe mwenyewe, na inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda ambao hakupoteza, amekuja hapa kwa ajili ya kutumawirisha watu wa Muadh na wanawake wa Muadh na wanawake wa Mombasa ambao wamejitolea na wakatosha zao kuja hapa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila la kheri, hatutaji na kutaja kadhaa. Mwenyezi Mungu ampe kheri zote za dunia na akhera, na Mungu ampe kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na sisi tumwombea haya ambao Mwenyezi Mungu ametuashiria tuyaombe. Bila kupoteza wakati, tuna msichana wetu hapa ambaye ni mmoja katika mayatima ambao waishi hapa wanasoma, ni Asma, inshallah ni Asma bint Abi Bakr, inshallah aje atusomee Qur'ani kisha tuelekeze
Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu nabiyyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kalamullah wa khayra alhadyi hadyu nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ahli an-nar. Baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni furaha yangu tena kwa mara ya pili, na sina budi kuidhihirisha mbele zenu ndugu zangu, akina mama, mama zangu na dada zangu, Furaha yangu ya kuwa pamoja tena kwa mara ya pili, ikiwa lengo ni lile lile la kuamrishana na kukatazana mabaya na kunasihiana katika dini. Jambo la kunasihiana katika dini ni moja katika ya sifa kubwa sana anazozipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliposema katika sura Wal Asr, innal insana lafi khusr, hakika wanadamu wote wako katika hasara. Aliwavua katika hasara hiyo wanadamu aina nne, hao hawako katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, wanadamu waliovuliwa hawamo katika hasara ni wale wenye imani na kutenda matendo mema. Watu aina mbili, amanu, wakawa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kumpokea malezi yake, amri zake, wa amilu salihati, na wakatenda matendo yaliyo mema. Watawasau bilhaqi, na watu aina ya tatu ni wale wenye kuhusiana kwa jambo la kweli la haki. Watawasau bisabri, na nne ni wale wenye kuhusiana juu ya suala zima la kusubiri, nasaha. Kwa hiyo iman, matendo mema, nasaha katika haki na nasaha katika subra. Kitendo chetu sisi cha kuhusiana kinatufanya tuondoke katika hasara. Mwenyezi Mungu asiturudishe tena katika hasara. Na kina mama watukufu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeonana tena na tunamwomba Mwenyezi Mungu atukamilishie siha na afya tuweze kumtumikia yeye mpaka kuondoka katika dunia hii. Moja kwa moja nawapeleka katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye walikuja baadhi ya sahaba kumsimulia Bwana Mtume juu ya hali ya mwanamama mmoja ambaye alikuwa akijulikana kwa sifa mbili kuu, sifa ambazo kama utajulikana nazo wewe, basi nadhani kila mmoja atakushuhudia kwamba wewe ni mtu wa peponi. Sahaba hawa walikuja wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna fulanata, hakika mama mmoja hapa mtaani, taqumu llaila, ana tabia ya kusali sana usiku, qiyamu llail, ana tabia ya kufanya ibada kwa wingi, ana tabia ya kuwasiliana na Mola wake kwa njia ya swala, na sala ndiyo sala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoizungumzia sala, aliizungumzia kwa mantiki kwamba sala ndiyo dini. Akasema, as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Sasa binti ambaye tunamuuliza ya Rasulullah na kukusimulia hali yake, ana sifa ya kusimama usiku kusali, taqumu al-layl wa tasumu an-nahar, na akiamka huwa amefunga. Bibi huyu unambashiria nini ya Rasulullah? Lakini kabla ya kumbashiria, ana jambo lingine tofauti na mambo mawili haya anayoyafanya ya kheri. Anasali usiku, akiamka yumo ndani ya saum, lakinaha tuudhi jaraha, lakini tatizo lake kubwa anawaudhi majirani zake, anaudhia kwa walio pembezoni mwake miongoni mwa majirani. Taqumu llaila tasumu nahara lakinaha tuudhi jarataha, usiku amesimama, mchana amefunga.
Lakini aachi udhia kwa majirani zake. Isma'u ila jawabi nabii sallallahu alayhi wasallam, waljawabu marir. Mama zangu, nakuombeni kwa heshima na taadhima muisikilize jawabu ya Bwana Mtume ili tupate fatwa ya mwanamama ambaye usiku anasali, mchana amefunga, amejivisha guo la ibada, tena ibada mbili hizi katika ibada tukufu mno. Kama tutapata wasaa wa kuzizungumzia sala na saum, inatosha kwamba huyu mtu ni mwema. Lakini baada ya Mtume kubainishiwa na ila ya kwamba huyu bibi haachi udhia kwa majirani zake, Mtume aliwajibu masahaba akawaambia, la khaira fiha, hana kheri mwanamke huyo, hiya finnar, atatupwa motoni. La khaira fiha hiya finnar, atatupwa motoni. Huyo ni mtu wa motoni. Hana kheri vipi huyo? Anafunga usiku, anafunga mchana, anasali usiku, ni mtu wa ibada. Vipi awe hana kheri? Liannaha tuudhi jarataha, kwa sababu kule kumuudhi jirani yake na udhia kwa walio pembezoni mwake kumeharibu kila kitu anachokifanya, kumeharibu kila ibada zile anazozitekeleza. Sasa ukiweka mizani sala anayosali, funga anayofunga, upande wa pili uweke tabia mbaya alokuwa nayo, ile tabia mbaya inainyanyua ibada ya sala na funga alonayo. Ni sawa sawa na kupika chakula gunia mbili za pishori, lakini ukatia robo kilo ya mchanga katika chakula kile, chakula chote kitakuwa hakiliki. Kila atakayetafuna atatafuna changarawe, lakini ni kidogo. Hadithi hii inatupa ibara ya kufahamu kwamba kumbe kuna jambo muhimu sana Muislamu anatakiwa afungamane nalo. Jambo lenyewe ni jambo la akhlaqi, ni jambo la tabia njema, maadili. Ni jambo la maadili. Mtu kutoudhi wenzake huwa ametasarraf katika qimmatul ulya cha tabia njema, akhlaq. Kukosa kukopi katika jambo la akhlaq ni kuingia katika mfumo wa kutopendwa na Mwenyezi Mungu na Mtume na kuwa miongoni mwa watu wa sifa za watu wa motoni. Sasa nini maana ya akhlaq? Ni nini maana ya tabia nzuri? Wanachuoni wetu wametuwekea wazi kwamba huyu mtu ana tabia nzuri huwa kuna mambo matatu amefungamana nayo. Tukisema fulani bwana ana tabia nzuri, haina maana huyo mtu analoambiwa huwa anafanya au analitenda, liwe la halali liwe la haramu liwe. Huyo mtu ana tabia nzuri huwa ana kitu gani kikubwa? Au na mambo matatu ndiyo tabia nzuri. Lakini akiyakosa mambo matatu hayo, ibada unazozifanya, funga unazozifunga, sala unazozisali, maisha unayoishi, lakini hukufungamana na akhlaqi na mambo hayo, itakuwa ni sawasawa na mtu mwenye kutwanga maji katika kinu. Ndugu zangu, kabla ya kueleza mambo matatu hayo, imenijia hapa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema akmalul mu'minina imanan, ukamilifu wa Muislamu kukamilika imani yake, ahsanuhum khuluqa, ni yule aliyekamilika tabia.
Akmalul mu'minina imanan, waumini waliokamilika imani zao, ahsanuhum akhlaqa, ni wale wazuri wa tabia. Hapa Mtume hakusema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum ibada, ahsanuhum salatan, ahsanuhum siyaman. Akhlaq ndio kitu cha kwanza. Ikamilike imani yake, lazima awe na tabia nzuri, lazima awe na maadili mema. Kuna watu wanashinda katika msala, ukifika unamwona yuko kwenye msala, ukifika amekamata Qur'ani anasoma, lakini mdomo wake ni mchafu kuliko kichafu chochote unachokijua wewe. Sasa nini swila baina ya mdomo mchafu? Akianza kutukana anaweza akatukana masaa mawili bila kupumzika wala kuingiza neno zuri ndani yake, lakini sala haachi, na Qur'ani haachi, na Alhamisi na Jumatatu haachi kufunga. Lakini huyo mara nyingine hukodiwa na wenzake, wanakuja naambia, bwana, kuna mtu tunataka ukatutukanie. Wao hawawezi, unaweza wewe. Ndio maana wanakuja kukodisha. Nyinyi mnataka kumkomesha mtu fulani, kamkodisheni bibi fulani tu, hodari wa kutukana. Basi watu wanakuja wanakuambia, yuko mtu tunataka ukatutilie adabu, ukatutukanie. Naye anasema mimi ndo mwenyewe naweza nikamtukana hata maji ya Zamzam yasimkoshe. Basi anachukuliwa anaenda kutukana. Lakini wewe katika upande wa ibada unatambulika. Sasa watu wanashindwa kufahamu mizani ya ibada zako na tabia zako na hali halisi uliokuwa nayo, watu wakufahamu vipi? Akhlaq. Na mwingine huwa anawaambia hasa watu, mimi bwana sina haya, kama mnataka kumkomesha fulani nichukueni mimi, sina haya mimi, uso wangu kama wa mbuzi. Basi wewe umekosa maadili mema na umekosa kiungo muhimu sana kinachomfanya mtu akakamilika imani yake. Kama Mtume anasema alhayau minal iman, haya ni sehemu katika iman. Wewe unasema mimi sina haya. Mtume anasema alhayau shu'batun minal iman, haya ni kipande kinachokamilisha imani ya mtu. Na mshairi anasema idha qalla ma'u lwajhi qalla hayauhu wala khaira fil wajhi in qalla ma'uhu hayauka alayka fahfadhhu fa innahu yadullu ala fi'li lkarimi hayauhu. Huu uso una maji yake, na maji ya uso ni haya. Yakikauka maji hayo, huo uso hauna kheri. Mwanamke aliyesifiwa katika Qur'ani aliyemfuata Nabii Musa, Mwenyezi Mungu alimsifu kwa wasfu upi? Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Nabii Musa akafuatwa na binti, alipokuwa anakuja tu, Allah anasema alikuwa akija mwendo wake mwendo wa haya, ni mwendo tu. Kumbe haya sio tu kuona haya kwamba kula, mimi naona haya. Hapana, ile sio haya. Sema mimi naona haya kusema. Mtume alisemaje? Istahu min Allahi haqqal haya, muoneni haya Mwenyezi Mungu ukweli wa kuona haya. Masahaba wakasema inna nastahi walhamdulillah. Mtume akasema sio haya hiyo mnayoifikiria. Haya ni kitu gani? An tahfadha ar-ra'sa wama hawa, ni kukihifadhi kichwa na vilivyokusanywa na kichwa. Kuona haya maana yake ni hiki kichwa chako ukihifadhi pamoja na kila kilichokusanywa na kichwa. Kichwa kimekusanya masikio, kichwa kimekusanya mdomo, kichwa kimekusanya macho. Sasa hifadhi masikio yako, hifadhi mdomo wako, hifadhi na macho yako.
Ukihifadhi vitu hivyo umeona haya. Macho yasitizame kibaya, masikio yasisikilize udaku na uheke, na pia mdomo wako usimsengenye mtu wala usimtukane mtu, usimkejeli mtu, usimuumbue mtu, utakuwa umeona haya. Kisha Mtume akasema walbatna, na mtu ahifadhi tumbo, wama waa, na kilichohifadhiwa na tumbo. Sehemu hii ya tumbo huku chini kuna mambo mengi. Waliosherehesha hadithi hii wanasema uhifadhi sehemu hii yote inayoanzia chini huko, vyote vilivyokusanywa huko ukivihifadhi, kuanzia kula haram, kuanzia kubeba watoto wa haram, kuanzia kufanya machafu, yote hayo ni kuwa na haya. Kwa hiyo haya ni kitu kilichokuwa kinafungamana na tabia nzuri, kuanzia mdomo na ulimi na macho na masikio mpaka mwili mzima. Mwanadamu anapouhifadhi anaitwa hayiyun, mwenye haya. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wanasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ashadda nnasi hayaan min al'adhrai fi khidriha, Bwana Mtume alikuwa na haya kuliko mwanamke mwari, mwanamwali aliyekuwa hajaolewa, aliye nyumbani kwa wazee wake. Mtume alikuwa zaidi kwa tabia yake ya haya. Vipi Muislamu aseme mimi sina haya, nichukueni mimi nitawatukania huyo mtu? Vipi utambulike kwamba fulani hana haya, anaweza akafanya lolote mbele ya yeyote, chochote kitakachokuwa, na wewe unajigamba juu ya tabia yako hiyo? Ya Rasulullah, inna fulanata taqumu llaila wa tasumu nnahar, fulani usiku anasali, mchana amefunga. Lakinaha tuudhi jarataha, lakini ni mbovu wa tabia kwa majirani zake. Conclusion, Mtume sema la khaira fiha hiya fi nnar, atatupwa motoni, hana kheri huyo. Ndugu zangu, katika mnasaba huo tunapambana na tafsiri ya tabia nzuri ni kitu gani? Ulama wanasema ukisikia mtu ana tabia nzuri huwa ana mambo matatu. Kaful adha. Kaful adha ni yule mtu mwenye kujizuia na udhia na maudhi na kero za aina yoyote kwa wenzake, kuanzia anaowajua mpaka asiyowajua, majirani, wakubwa, wadogo, waume, wanawake, watoto, wazee, wanyama. Mtume alikataza hata wanyama tusiwafanyie dhulma. Kuna bwana mmoja alikuwa anaenda kazini kwake, moja katika nchi za Kiarabu, kisa kilichotokea waqiia kabisa. Alikuwa na mwenzake, basi wanaendesha gari, wanakwenda zao katika moja miongoni mwa shughuli zake. Njiani kwa mbali wakamwona mtoto wa mbwa ameweka mikono yake pembeni mwa barabara kalala, wanyama. Basi dereva akataka kuwaonyesha uhodari wake wa kuendesha gari, akamwambia yule mwenzake, angalia namna nitakavyomgonga yule mbwa, nitahakikisha nimeiponda mikono yake bila ya kumgusa kichwa. Basi akapeleka tairi za gari mpaka alipombwa pale, na kweli akaiponda mikono yake. Mbwa akaruka kwa maumivu makali, analia, na yeye huku anacheka. Dereva, naona umeona namna nilivyokuwa hodari, mikono tu ndo niliyoipata, kichwa sijakigusa. Mbwa huku analia kwa maumivu makali. Yule mwenzake anasema haikufika wiki, ilikuja kupata pancha gari pale pale walipomponda mbwa, ndani ya wiki moja.
Wakashuka, wakabadilisha tairi, wakaweka jeki katika gari. Yule bwana akashuka akaweka tairi nyingine. Wakati sasa ameipandisha gari katika jeki na anaweka tairi nyingine, jeki ikavunjika, gari ikamlalia mikono pale pale alipomponda mbwa. Kulalia mikono chuma, gari ya zaidi ya tani 1 imemlalia. Kupelekwa hospitali, mikono yote ilikuwa imeshabadilika rangi. Madaktari wakamwambia hakuna solution isipokuwa kuikata mikono hii. Malipo ya yule mbwa aliyemvunja mikono alimkosa nini? Huu ndio uadilifu wa Mwenyezi Mungu hata kwa wanyama. Na ikiwa hivi Mungu anawalipa wenye kuwatendea wanyama, vipi wenye kuwatendea wanadamu wenzao? Udhia hukuambiwa kwa wanadamu tu, hata wanyama usiwaudhi. Maadamu Mtume swalla sallam alisema kuna wanyama fulani fulani tu mkiwaona hao ni wakorofi, basi ruhusa maalum zimetolewa kwa wanyama maalum, si kila mnyama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana utulivu, akhlaq, maadili. Kwa hiyo ukisikia mtu ana akhlaqi nzuri, huwa ni kaful adha, amejizuia na udhia wa aina yoyote kwa wenzake. Jizuie udhia wa aina yoyote. Mkono wako usiudhi, mguu wako usiudhi, mguu, mkono, kila kitu chako kisiudhi. Na mara nyingi sana huu mdomo huu na mkono ndivyo vinavyofanya kazi kubwa sana ya kuleta madhara. Maana kuna maneno mengine utafikiri ni bunduki na risasi ya mtu anapozungumza. Utasikia fulani bwana ana maneno machafu kweli kweli, siwezi. Anaogopewa kwa maneno yake, anaudhi. Anaweza akakupa neno moja ukalifikiria mwezi mzima, halijesha machungu yake. Umeudhi. Alkalimat mithlu siham, maneno mara nyingine ni zaidi ya mikuki. Sasa Muislamu mzuri ni yule ambaye hawaudhi Waislamu wenzake kwa maneno yake. Na hadithi iko wazi, Mtume anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama, ndo kaful adha. Waislamu wenzake watasalimika na shari za ulimi wake na shari za mkono wake. Tukisalimika sisi na shari za ulimi wako na shari za mkono wako, wewe ni Muislamu mzuri. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anabainisha, anatuambia innakum lan tasau nnasa biamwalikum, hata muwe matajiri kiasi gani hamuwezi kuwaenea watu wote kwa mali zenu. Fasauhum biakhlaqihim, lakini mnaweza mkawaenea watu kwa tabia zenu. Sauhum biakhlaqikum, tabia mnaweza mkawaenea watu. Kaful adha, kujizuia na udhia. Badhlu nada, jambo la pili ni mtu kuwa mkarimu, mkarimu wa kulisha, wa kutoa, wa kupenda watu. Badhlu nada, kusaidia watu. Utapata sifa kama hizi ndizo zinazomfanya mtu akaitwa mwenye akhlaqi nzuri. Akiwa nacho hakubali kula peke yake, atagawana na wenzake. Kuna watu kwenye makabati yao ya nguo haikai nguo zaidi ya mwezi. Akishakuwa amevaa na yeye anataka na wenzake wasitirike. Kuna watu kila baada ya siku ananunua nguo na zipo tu nyumbani zile, hafikirii hata siku moja kuzichukua akazipeleka kwa wale ambao na wao Hawajaonja furaha ya kuvaa. Lakini ukimwona mtu anatoa kilichokuwa chake, anawafikiria watu wengine, hata hiyo nguo kuukuu ambayo wewe unaiona sasa hivi imeshapitwa na wakati, wallahi kwa wengine ni mpya. Wala usione tabu ukasema kwa nini niwapelekee nguo ambayo nishavaa. Wapelekee. Kwako wewe hiyo ni kuukuu, lakini kwa wengine ni mpya. Watu huokota mpaka jaani nguo na wakavaa. Vipi ukimletea kutoka kabatini asiichukue nguo hiyo? So unapoona mtu ana tabia kama hii ya kutoa, na sifa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihimiza sana, kwa sababu ni ibada nzito, ibada ya utoaji. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Hawa watu wamesifiwa kwa nini? Kimbilieni katika uwanja wa pepo mkubwa kabisa kama mbingu na ardhi. Liman uiddat hadhihi aljanna uiddat lilmuttaqin, umeandaliwa watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Man humul muttaqun? Allah amewabainisha, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wenye kutoa katika dhiki na katika faraja, katika wepesi na katika uzito. Yunfiqun, nambari moja watu wa peponi ni wale wenye kutoa, ikram. Sasa unangoja nini wewe usiyoingia katika kundi la watu hao? Na ukiingia katika kundi la watu hao unaitwa mwenye tabia nzuri. Kaful adha, badhlun nada. Sifa ya tatu, wa basatatul wajh wa talaqatul wajh, mtu kuwa na uso wa bashasha kwa wenzake. Wewe mwanamke unapokutana na wanawake wenzako, unapokutana na ndugu zako, unakutana nao na uso wa bashasha, uso wa nuru, uso uliomemetuka, kwa sababu Uislamu ni Uislamu tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Uislamu wa mtu yoyote mwingine. Na Mtume alikuwa hivyo, kana kathiru tabassum, Mtume alikuwa mwingi wa kutabasamu kila wakati, hashan bashan. Rasulullah alikuwa ni mtu ambaye kila wakati ukimuona ana smile, na ndio maana akasema tabassumuka inda wajhi akhika sadaqa, ukimtabasamia ndugu yako unahesabiwa umetoa sadaka. Hakuna dini iliyosema kwamba tabassum ni sadaka isipokuwa Uislamu. Ina encourage watu wawe na nyuso za bashasha. Hakuna makero hapo kuonana na ndugu yako Muislamu. Na Mtume kasema katika hadithi nyingi, moja anasemaje? La tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau katika mema jambo lolote, hata kukutana na ndugu yako Muislamu kwa uso wa bashasha ni katika wema. Kama huna cha kutoa, si lazima mtu atoe 500, 1000, shilingi 100, hata kutabasam mbele ya ndugu yako Muislamu umetoa sadaka. Mtume anahimiza akhlaq. Kwa hiyo katika mambo matatu hayo, kaful adha, badhlun nada, basatatul wajh, hapa tunaweza tukaogelea katika kila sehemu, hatuimalizi. Lakini hili jambo la kuwa mkarimu, na hapa tupo katika kituo cha kuwalea mayatima. Sisi akina mama tunashindwa kufahamu kwamba hii ni ibada miongoni mwa ibada kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam natija yake aliizungumza akasema, ana wakafilu yatim, mimi Muhammad na mtu atakayemsaidia yatima, kahataini yaumal qiyama, tutakuwa kama hivi siku ya Kiyama. Mtume huyo, nani anataka kuwa karibu sana na Mtume? Sote bila shaka. Sahaba Rabia ibn Ka'b al-Aslami alikuwa fukara mno, Maskini mpaka pahala pa kulala hana. Yeye alikuwa akilala nje ya nyumba, na baridi ya Madina, siku za baridi ni baridi ya kweli kweli. Basi siku hiyo alikuwa amelala nje ya nyumba ya Mtume. Bwana Mtume alfajiri alipokuwa anaamka kwenda kusali, akampata katika nje ya nyumba yake. Akamuuliza, mbona uko hapa, huna pahala pa kulala? Akamwambia, Rasulullah, hii ndo hali yangu, na mimi napenda niwe karibu na wewe, ukitaka maji, ukitaka chakula, ukitaka chochote unitume. Mtume kwa kuiona hali ya Rabia ibn Ka'b al-Aslami akasikitika sana, akamwambia, unataka nini? Sema, mimi nitakuombea Mwenyezi Mungu akupe unachokitaka, niambie unataka nini. Mtume hakuweza kumiliki moyo wake, anamwambia Rabia, sasa hivi niambie, huombi wewe, nitaomba mimi unachokitaka Mungu akupe. Hii ni fursa kubwa anaipata sahaba Rabia ibn Ka'b. Lakini Rabia alipoona hii ni fursa kubwa ameipata kutoka kwa Mtume, akafikiria niombe nini? Akili yake ikazunguka katika dunia nzima, kilichokuwa muhimu anakitafuta ili amwambie Mtume nataka hiki. Kila anachokiwaza anaona kitaondoka baada ya muda, kitaondoka baada ya muda, kitaondoka baada ya muda. Nikichagua dunia na vilivyomo ndani vyote, lakini kuna siku nitaiacha dunia, nitaondoka mie, hakuna maana yoyote. Mtume kaniambia niombe, niombe nini? Mwisho akatamka kitu ambacho Mtume mwenyewe hakuamini, akamwambia Rasulullah, atamanna murafaqataka fil janna, natamani kuwa na wewe kesho peponi, niombee, hicho ndicho ninachokitaka mimi. Sijui ingekuwa mimi na wewe ndo fursa hiyo tumeipata mbele ya Mtume, tungeomba nini? Kila mmoja analijua mwenyewe alilokuwa analitamani. Wanawake mungeomba nini? Ya Rasulullah, basi dhahabu zote nivae mimi. Mwanamke yule ana madhahabu, vidole vyote vimeenea, mikono yote, viungo vyake vyote, mashallah. Basi ndo sifa yako. Mashamba yote niyapate mimi, kila kitu nikimiliki mimi, nataka watu wote waone nisikiliza mimi, nataka na utafikiria kila kikubwa. Rabia ibn Ka'b kafikiria kitu kikubwa sana, kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona, kuna watu walikuwa wanampenda Mtume hawawezi kuvumilia. Kuna kijana mwingine anaitwa Thauban. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia, anampata analia, akamuuliza, ma yubkika ya Thauban, unalia nini? Akamwambia, Rasulullah, ishtaqa qalbi ilaik, muda mrefu sijakuona. Wakati muda mrefu sijakuona, nikafikiria hapa hapa duniani muda huu sijakuona, sasa kesho kiyama wewe ukienda utakwenda pepo za juu, mimi sijulikani, nitakwenda motoni, nitakwenda peponi. Hata nikienda peponi siko katika daraja ile ya mitume. Sasa kule kama sijakuona itakuwaje kama maumivu yake ya kutokuona hapa duniani ni kama haya? Mtume akamwambia, usiwe na wasiwasi, man yuti llaha war rasul, atakayemtii Mungu na mtume, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wassiddiqina washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Mtii Mungu na mtume utakuwa pamoja na mitume na salihina na mashahidi na watu wema. Sasa ikiwa kitu cha kuwa pamoja na mtume ni kikubwa sana, lakini kuna mambo mtume ameyaweka wazi kwamba hayo utakapoyafanya wewe utakuwa pamoja na mtume. Moja, ana wakafilu liyatim, mimi na mlezi wa yatima. Mchukue yatima, mlee. Kama huwezi kumlea, kuna nyumba ya mayatima pale, hakikisha na wewe unachangia katika kumlea yule yatima. Peleka kila siku ulichokuwa nacho. Atakapokula yatima umemlea, atakapovaa yatima umemlea, atakapokunywa yatima umemlea, atakaposoma yatima umemlea. Na ukimlea yatima, wewe na mtume ni kama vidole hivi, yani umbali wenu na mtume, yani mtakuwa karibu sana na bwana mtume, yani wewe ni mtu wa peponi.
Kuwalea mayatima ni moja katika daraja za akhlaq na tabia nzuri, kwa sababu tabia ni kulea, ni kukirimu watu, ni kujifunga mtu asifanye udhia wa aina yoyote. Haya mambo yatakuwa ni zawadi yako kubwa sana. Zawadi gani? Zawadi ya kuelekea akhira tunakokwenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijizuia asimkere mtu yoyote. Bwana Mtume alikuwa mkarimu wa hali ya juu. Hizi ni tabia nzuri. Hakumkera mtu mpaka kufa kwake. Na siku alipokuwa Mtume yuko karibu kufa, aliwakusanya masahaba msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka katika makaburi ya Baqi, kichwa kimeanza kumuuma. Kabla ya siku chache kwa kufa Mtume, kichwa kilianza kuuma. Akigonga mlango akiingia nyumbani kwa Bibi Aisha, Bibi Aisha alimpokea Mtume kwa neno hili, wa ra'sahu ya Rasulullah, kichwa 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 kinaniuma. Mtume akamwambia Bibi Aisha, bal ana ya Aisha wa ra'sahu, mimi ndio kichwa kinaniuma ewe Aisha. Ana uaku kama yuaku rajulani minkum, navyoumwa mimi ni kama watu wawili. Mtume alikuwa akiumwa kama watu wawili, kichwa kinauma ya Aisha. Ikawa Mtume ameanza kuugua sasa, anaumwa. Wake zake wale walokuwa wamemkalia eda 9 wote alikuwa akichukuliwa Mtume nyumba hii, anakwenda nyumba hii, kote alikuwa anaenda kuugua katika siku hizo. Hakuacha zamu hata siku ya maumivu yake. Lakini Mtume alikuwa anapenda tu akaugulie zaidi katika nyumba ya Bibi Aisha. Na wake zake walinotice hilo na wakalijua, kwa sababu kila siku Rasulullah alikuwa akiuliza, aina ana ghadan, aina ana ghadan, kesho nitaenda kwa mke yupi? Angalia, anaumwa mpaka kesho ajui zamu iko wapi. Sasa wasahaba wakawa wanauliza, kwa nini anauliza uliza hivi? Kwa sababu anataka kujua kama ni kwa Aisha ndo anafurahi zaidi. Aina ana ghadan, aina ana ghadan, niko wapi kesho, niko wapi kesho? Kwa Aisha. Oh, ndo furaha yake. Na wake zake walikuwa wanajua hilo. Na ndio maana Bibi Safia, mmoja katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Hijjatul Wada, ngamia wake alikataa kutembea. Maana ile hija Mtume alikwenda na wake zake wote, wakipiga kambi katika kila hema, kama leo zamu ya Safia au Zainabu au nani, Mtume anakwenda. Sasa wakati mangamia wale wanakwenda, ngamia wa Bi Safia bintu Huyai akapiga magoti, hakutaka kwenda. Basi Bi Safia akaachwa huko, msafara uko mbali. Mtume akapata habari, mkeo kule Safia ngamia wake Barakat amepiga magoti, hataki kwenda. Bwana Mtume akarudi akampata Safia analia, akamnyamazisha. Lakini kila akinyamazishwa sauti ilikuwa ikizidi kulia. Watu wengine wanakuwa hivyo, kila ukiambiwa nyamaza ndo anazidi. Na hii ni tabia za akina mama mara nyingi sana. Basi Mtume mpaka akahamaki, akawaambia watu, kaeni hapa hapa sasa hivi, safari tutaanza kesho, tutalala hapa. Lakini hakufurahi kukaa pale kwa sababu lengo lake ilikuwa wafike haraka haraka. Sasa Bibi Safia akajua kwamba Mtume amenikasirikia, sasa nifanye nini? Akamtuma Bibi Aisha kwamba kaongee naye, kwa sababu anajua huyu ni kipenzi chake hata kuliko sisi wote. Kwa hiyo akiongelea naye kwa niaba yangu mtasamehewa. Bibi Aisha alipofika kwa Safia binti Huyai, kaambia Aisha, nataka ukamuongeleshe Mtume juu yangu mimi aniridhie, malipo yake zamu yangu nitakupa wewe. Bibi Aisha na yeye akachangamka, akaona hii tenda ni kubwa sana, akasema sawa. Akaenda mpaka katika hema la Mtume, akafungua mlango.
Kufungua mlango, Rasulullah akamwona Bibi Aisha, akamuuliza, ya Aisha, madha turidin laisa hadha biyaumiki. Aisha, unataka nini leo? Si siku yako, kwani hujui siku ya zamu yako? Mbona unakuja? Bibi Aisha akasema, ya Rasulullah, hadha fadlullahi yutihi man yasha, fadla za Mungu anampa anayemtaka, na leo fadla za Mungu zimeniangukia mimi, nimegaiwa hii zamu na Bi Safia, lakini nataka umsamehe mke mwenzangu. Malipo ya kusamehewa yeye, mi zamu yake nachukua mimi. Na Mtume ndivyo alikuwa anataka, naye vile vile Bi Safia akasamehewa. Ninachotaka kusema, wakati wa ugonjwa wake anaulizwa aina ana, aina ana, mpaka alipofika kwa Bibi Aisha kule ndo akafurahi. Wanasema masahaba, Mtume akaagizia maji yakachukuliwa katika sehemu ya visima aina mbalimbali. Mtume akaingizwa katika chombo, akawa anamiminiwa maji, temperature imepanda mpaka mwili ukapata baridi. Ulipopata baridi mwili, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndipo akapata kidogo afueni. Alipopata nafuu, Mtume akaenda msikitini akawakusanya maswahaba. Sasa msikilizeni Mtume alisema nini wakati huu. Rasulullah akawaambia Waislamu, inna abdan min ibadillah khayyarahu Allahu baina alkhuludi fi dunya wa baina iltihaqi birrafiqi al'a. Yupo mja mmoja Mwenyezi Mungu amemwambia chagua baina ya kuishi katika ardhi milele au kuondoka katika dunia. Fakhtara rafiqa al-a'la, huyo mtu amechagua kuondoka. Sahaba hawajajua anaongelea nini Rasulullah, kumbe anajizungumzia mwenyewe kwamba siku zangu za kuishi hapa duniani zimekwisha. Sasa kitu gani unataka kutuambia ya Rasulullah? Anasema Mtume, man kuntu jaladtu lahu dhahran hadha dhahri, kama kuna mtu yoyote miongoni mwenu niliwahi kumpiga mgongo wake, niliwahi kumpiga mwili wake, fahadha dhahri, leo nimesimama hapa, mgongo wangu huu, mwili wangu huu, anyanyuke mtu aje anilipize kabla hatujafika kwa Mola. Mtume anasema hivyo, naye hakumuudhi mtu kwa kumpiga. Kaffa yada, mkono wake Mtume aliuzuia, ulimi wake aliuzuia. Ndio maana Allah akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika we Muhammad uko juu ya tabia. Lakini pamoja na yote hayo ameona bado siku kidogo nitakufa. Sasa nawauliza, yupo niliyempiga? Kama yupo asimame. Man kuntu dhalamtuhu fi malihi fahadha mali, kama kuna mtu nilichukua mali yake, mali yangu hii hapa, au aseme nimlipe. Wala yaqulu fuduh, wala mtu asione fedheha aina yoyote. Yupo niliyempiga? Watu kimya. Akasimama mmoja akasema, mimi ya Rasulullah. Watu wakashangaa, lini mtume alikupiga? Halafu hata kama amekupiga, ukipigwa na mpenzi wako unaumia, si unafurahi? Umeumia, lakini kumbe umeumia, lakini kwa sababu unapenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kipenzi cha Waislamu. Huyu bwana akasimama anaambia Rasulullah, mimi ulinipiga wakati tuko katika vita vya Badr, unawapanga watu safu katika vita, ulikuwa na kadhibu, ulikuwa na mswaki mkononi, ukanipiga katika tumbo, ukaniambia kaa vizuri, naomba nikulipize. Na mwenyewe umesema kama mtu alikupiga, ulimpiga, ulipizwe, naomba nilipize. Akaambiwa njoo ulipize. Kaja karibu na Mtume akamwambia Rasulullah, nipe.
Fimbo hiyo, kachukua fimbo, kaambia ya Rasulullah, uliponipiga tumbo langu lilikuwa wazi, halina nguo juu yake. Sasa wewe tumbo lako limestirika na kanzu hiyo ya Rasulullah, na kisasi nataka vile vile ilivyokuwa siku ile. Mtume sala sallam akanyanyua nguo yake akamwachia tumbo yule bwana, badala ya kulipiga tumbo la Mtume akalibusu tumbo la Mtume na kulikabili. Watu wakamshangaa kwa nini anafanya vile. Akasema, jamani, hizi zinaonyesha ni siku za mwisho mwisho za Mtume, na mimi sikutaka aondoke bila ya mwili wangu angalau kuugusa mwili wa Bwana Mtume Muhammad. Basi watu wakaona na hii ni fursa kubwa huyu bwana aliyeipata. Akanadi bado Mtume, kama kuna mtu kuna haki yake niliichukua aseme, na atakayesema huyo ahabu ilayya atakuwa anapendeza sana kwangu mimi kuliko yule atakayekaa kimya wakati nilichukua haki yake. Akasimama mmoja, ya Rasulullah, kuna dinar 3 mimi nakudai. Watu wakashtuka, unamdai Mtume? Akamwambia, nyinyi hamkusikia Mtume anasema ahabbukum ilayya, huyo atakayefanya hivyo anapendeza kwangu mimi, nataka nipendeze kwa Mtume. Akamwambia, he, unadai nini? Sema Rasulullah, kuna dinar 3. Akamwambia Fadl ibn Abbas, mpe dinar zake 3. Akapewa. Akamwambia, yeyote mwenye shida na matatizo yoyote aseme, kama anataka kuombewa Mungu, anataka kuombewa dua, anyanyuke aseme. Akasimama mwingine, sema ya Rasulullah, mimi ni muovu, ni mchafu na maasi, naomba dua. Mimi nalala sana, mtu wa kupenda sana kulala, naomba dua. Ya Rasulullah, mimi ni mnafiki, muongo, ulimi wangu huu haukuzoea kusema ukweli, naomba dua. Mtume akamwombea, akamwambia, Allahumma ja'alhu sadiqan, ya Rabbi mjalie awe mkweli, ya Rabbi muondolee usingizi huo, ya Rabbi mfanye mzuri wa vitendo, ya Rabbi mpe mambo mazuri. Akaombewa dua. Kisha Mtume akaondoka pale akaenda zake. Baada ya muda mchache Waislamu wakasikia Mtume ameshafariki. Mahala shahidi ni kwamba Mtume mpaka wakati wa mwisho anawaambia, kama kuna maudhi aina yoyote nimefanya, nataka niondoke nisawazishe maudhi hayo, ima ya kumuudhi mtu katika mali yake, katika mwili wake, hata katika matusi. Ndani ya maneno yale aliyasema, waman kuntu shatamtuhu, na kama kuna mtu nilimtukana, fahadha irdi, hishma yangu hii hapa, anitukane anirudishie tusi kwa tusi. Matusi. Niaminini akina mama kwamba mwambao wetu huu Mombasa, Lamu, mpaka Tanga, mpaka Zanzibar, kama kuna watu wamespecialize kwa kutukana, basi ni sisi. Matusi ya nguoni, nyumba zetu utadhani ni viwanda vya matusi, kuanzia watoto mpaka wazee. Na ukiona nyumbani kuna watoto wanatukana, ujue wamejifunza kutoka kwa wazee wao. Baba akiingia ndani ya nyumba, salamu yake ni matusi. Bibi akija kupokea shikamoo kwake ni matusi. Mama akija kuandaliwa chakula kwake ni matusi. Kila mmoja na matusi yake, mpaka amezoeleka mtu. Na kuna watu wengine hupewa jina kutokamana na tabia zake za kutukana. Sasa akajifundishe wapi kama si nyumbani? Wafanye nini watoto wanapowasikia wazee wao ndo wa kwanza kutukana?
Mshairi anasema idha kana rabbul baiti bitabli dariban fala talumi sibyani ala raqsi fi. Mwenye nyumba mzee kama ndo mpiga ngoma, watoto wakicheza usiwalaumu. Alianza kutukana bibi, babu, mama, halo, yani anti, mama mdogo na wengineo. Ndio maana watoto waonao wakaiga tabia za nyumbani. Man shabaha abahu fama dhalam, wanasema atakayemuiga babake hajadhulumu. Ndio maana Mtume akahimiza akasema, napotaka kwenda kuoa fanyeni uchunguzi, takhayaru linutafikum, chagueni pahala pa kuweka mbegu zenu za uzazi. Fa innal irqa dassas, kwa sababu damu ni nzito, mshipa ule unagonga kabisa. Kwa nini alisema hivi Mtume? Kwa sababu unaweza ukenda ukaoa pahala watoto wakaiga wajomba zao, na wajomba wana nini? Mjomba analewa mpaka analewalewa, akiona pombe utafikiri ameona dhahabu. Sasa watoto wanawaiga zao wakawaiga wazee wao. Watu husema fulani mnamwona, msishangae babake alikuwa vile, kwa hiyo amemuiga babake. Mamake alikuwa hivyo hivyo, amemuiga mamake. Anti yake alikuwa hivi, binamu yake, wanaiga kutokamana na yale matendo yanayotendeka pale, yanawarithisha na wengine. Kwa hiyo Mtume anasema takhayaru, chagueni hata mlango wa kwenda kuoa. Kwa sababu gani? Anasema iyyakum wa khadraa ad-diman, jichungeni sana na wanawake wanaoitwa khadraa ad-diman. Mfano wao ni kama ile mchicha, mboga zinazoota jaani, zinakuwa nzuri lakini zimeota pahala pachafu. Ni akina nani? Kusema almar'atu alhasna'u min manbati su, mwanamke mzuri mrembo, lakini anayetoka katika familia chafu mbaya. Na wengi tuko hivyo, Mungu atusalimu salama. Sayyidina Ibrahim alikuja siku moja kuitembelea nyumba ya mwanawe Sayyiduna Ismail. Kufika yule mama mwenye nyumba hamjui mkwe wake, akamuuliza, maisha yenu mnaishi vipi hapa mama? Yule bibi akadanganya, maisha yetu ni mabaya, huyu mume hivi, anashtakia tu shakwa, mimi sijawahi kabisa lo. Wanawake wengi wako hivyo, kusema mambo yalokuwemo na yasokuwemo, mambo ya nyumbani akayatawanya kila pahali. Ndio alivyokuwa mwanamke huyu wa kwanza. Hata mitume walioa wanawake aina hiyo. Unasemaje? Maisha yetu sisi dhiki, mwanamme huyu mwanamme makanzu tu, usimuone vile yule ananiacha na njaa, mambo chungu nzima. Nabii Ibrahim akauliza, aina huwa, yuko wapi? Sema kharaja yabtahi lana, katoka huko anaenda kutafutia riziki, akija hapa mwe hana chochote. Hivi ndivyo mnavyoishi. Na basi akija mpe salamu zangu, mwambie liyughayyira atabata babihi, kizingiti cha mlango akibadilishe. Basi akaondoka yule bibi. Kurudi mumewe jioni, akamwambia amekuja mtu hapa, mtu mzima, ameniuliza maisha yetu, mwisho kasema ubadilishe kizingiti cha mlango. Unakijua kizingiti cha mlango nini? Sijui. Na mimi naona mlango wetu uko madhubuti, sijui kuna nini. Kaambia kizingiti cha mlango ni wewe, na huyo aliyekuja ni babangu, alhiqi bi ahliki, na ameniamrisha nikuache, nenda kwenu. Ismaili akaoa mke mwingine. Huyo mwingine alipokuwa katika nyumba alitembelewa tena na Nabii Ibrahim kwa mara nyingine.
Kuja akampata, akamuuliza suala lile lile alilouliza kwa mwanzo. Akamwambia yuko wapi mumeo? Akamwambia kharaja yabtaghi lana. Akamwambia maisha yenu vipi? Maisha yetu ni mazuri na maisha hayakubadilika, ya mwanzo na ya sasa hivi ndo yale yale. Akamuuliza taamukum, chakula chenu nini? Akamwambia laham, tunakula nyama. Sharabukum, kinywaji chenu, laban walma, maji tunakunywa, maziwa tunakunywa. Lakini anamtetea mumewe, anamfichia aibu, hamtukani na kumtukanisha kwa watu. Pale pale Nabii Ibrahim akamwambia basi, idha ada zaujuki faqra'i minni salam, mpe salamu mumeo, mwambie liyuthabbita atabata babi, hichi kizingiti cha mlango akishike vizuri, akifanyie umadhubuti kisije kikaharibika. Akarudi mwanamke yule kumwambia mumewe, kaja mgeni aina kadha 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 kadha, na salamu zake kubwa, akasema kishike vizuri kizingiti cha mlango. Nini kizingiti cha mlango? Ni wewe mke wangu. Wa amarani abi alla utalliqak, kaniamrisha nikukamate nisikuache. Zote hizi ni tabia tu. Kumbe katika mitume wapo waliohimiza watu wasiwaache wake zao watoto wao kwa sababu ya tabia zao. Wapo walioambia acha kwa sababu ya tabia zao. Mifano ya tabia ni mingi sana katika sira, katika tarikhi, katika Qur'ani, katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote haya yanatokamana na mafunzo ya midomo, kinachotamkwa. Ndio maana Mtume akasema, man kuntu shatamtuhu fahadha irdi, man kuntu sababtuhu, niliyemtukana mimi nipo hapa, niliyemkashifu mimi nipo hapa, nataka niondoke nende kwa Mola wangu safi. Na hakuna alichotukana hata siku moja. Mtume hakumtukana mtu, hakumsengenya mtu, hakumfanyia mtu kejeli, hakumuumbua mtu. Sisi tumejaza makontena ya matusi, tumejaza makontena ya uumbufu. Mtu anamzungumza mtu tafikiri amemuumba yeye. Mtu anamsema mtu utafikiri yeye ndo aliyemtengeza kumleta katika hii dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa yote hayo akawahimiza jambo moja kubwa sana Waislamu. Akawaambia, kwanza, mnamjua mtu anayeitwa muflis? Atadruna mal muflis? Mnamjua mtu aliyefilisika? Wakasema la ya Rasulullahi, lakini muflis tunayemjua sisi, man la dirhama lahu wala mataa, ni yule ambaye hana pesa, hana dirham, hana mzigo, hana kago, ni mtu ambaye amefilisika. Mtume akasema la, huyo sio muflis. Almuflis man yati yauma alqiyama bis-sala walhaji wazakati wassadaqa. Muflis ni huyu atakuja siku ya Kiyama na ibada zote anazo, alisali, alihiji, alitoa sadaqa, alifunga, alitoa zaka, lakini atakuja waqad zalama hadha, shatama hadha, safaka dama hadha, daraba hadha. Pamoja na ibada zake hizo zote za sala, atakuwa amemtukana huyu, amemdhulumu huyu, amempiga huyu, amemwaga damu ya huyu, ametoa roho ya huyu. Huyu ni muflis. Sasa tunarudi pale pale, mwanamke anasali sana, mwanamke anafunga sana, alafu sikiliza huyu muflisi anayeelezewa na Mtume kwamba atakuja siku ya Kiyama, ibada zote alifanya, hija alikwenda, na wengine hatuendi hija moja, 10, zaka alitoa, kila mwaka anatoa zaka, funga alifunga, sala alisali, kila kitu alifanya katika ibada, lakini atakuwa ana haya mambo ameyafanya. Daraba hadha, amempiga huyu, safaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu, shatama hadha, amemtukana huyu, sabba hadha, amemkejeli huyu, dhalama hadha, amemdhulumu huyu. Wale wote aliowatendea hayo wataitwa, tuambia wewe ulimpiga huyu wewe. Sasa hapa kulipizana leo Hakuna kulipizana kwamba kampige na wewe, ulimuua huyu, sasa hakuna kulipizana kwamba nawe kamuue huyu, ulimtukana huyu. Malipizano hapa, sala kiasi fulani alichokifanya huyu cha sala, ibada zake zinachukuliwa, anapewa yule aliyemuua, aliyempiga, aliyemdhulumu, aliyemtukana, aliyemnyanyasa, anapewa yule. Sasa ikiwa uliyemtukana au kumuua au kumpiga ni mmoja, kidogo itakuwa afueni, haijambo, maana inaweza ikachukuliwa ibada moja nyingine zikasalimika. Je, kama uliowapiga na kuwadhulumu na kuwanyanyasa ni 1000, kila mmoja anachukua kutoka kwako ibada zile. Hao ni wale uliowapiga tu, wanakuja uliowatukana. Na tizama imebaki ziko katika saumu napiwa. Hao umewapiga, wanakuja wengine uliowadhulumu, zinatizama zipo zaka zimebaki, wanatizama uliowaua, mpaka itafika pahala utakuwa umemalizwa katika ibada, huna, na wengine wapo uliowasengenya. Sasa wakija watu wakiwa hakuna cha kupewa, zinachukuliwa dhambi zao wao, unapewa wewe sasa. Maana ile ibada umemalizikiwa, umefilisika hapo, zinachukuliwa sasa dhambi zao wao, unapewa. Njoni, alikufanyia nini huyu duniani? Alitufanyia kadha kadha kadha. Sasa hivi hana mema, ashamalizwa. Dhambi zenu chukueni, mpeni huyo, unapewa wewe. Mtume anasema itafika pahali itakuwa hana isipokuwa dhambi za wale watu wengine, thumma yutrahu fi nnari, alafu anatupwa motoni. Ibada zake zote zinakwenda kumalizika. Ni ile ile akhlaq, ni ile ile tabia nzuri, ninarudi pale pale. Muflis ni mtu aliyekosa tabia nzuri, ni mtu aliyeshindwa kukontroli mkono wake. Muflis ni mtu aliyeshindwa kukontroli ulimi wake. Muflis ni mtu aliyeshindwa kukontroli matamanio yake. Muflis ni mtu aliyeshindwa kujikontroli mwenyewe na kuona haya. Atafika pahala pabaya sana siku ya Kiyama. Tabia ni kitu kimoja kikubwa sana, na ndio Uislamu wote. Sali utakaposali, funga utakapofunga, kama Muislamu hukujirekebisha ukawa na tabia nzuri. Tabia nzuri zenyewe ni kuacha udhia, ni kujizuia na mabaya kwa Waislamu wenzako, ni kuwa mkarimu. Kama hukuwa na tabia hizo, amali zako unazozifanya zimo hatarini. Na sisi Waislamu tuko makundi mawili sasa hivi. Waislamu takriban wengi sana duniani tuna aina mbili ya watu. Kuna watu wazuri wa ibada, wazuri wa ibada katika Uislamu, ndio hivyo, wanafunga sana, wanasali sana, kwenye darsa wanahudhuria, kwenye mawaidha wanahudhuria, tarawih, kila aina ibada, wazuri wa ibada, lakini wabaya wa tabia. Mzuri wa ibada, mbaya wa tabia. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili, wazuri wa tabia, wabaya wa ibada. Kundi la pili, wazuri wa tabia, wabaya wa ibada. Kundi la kwanza, wazuri wa ibada, wabaya wa tabia. Akishajiona kidogo mtu anasali, akishajiona anafunga, akishajiona anavaa hijabu vizuri, basi hata wenzake wengine akiwaona hawasalimii, kwamba anaona ashajikatia tiketi ya kwenda peponi na wale ni watu wa motoni tu. Akishajiona anafunga, basi anakuwa jeuri mpaka kwa watu wa mtaani pale, na kila asiyefunga kwake yeye hana maana. Akishajiona anasoma Qur'ani, basi ashawabagua watu wengine wote. Akishakuwa yeye angalau anajiona ni multazim katika ibada. Watu wengi hujifanya kwamba kwa ibada wanazozifanya ni kitambulisho Cha wao kuwabagua na kuwadharau wengine. Kumbe Mwenyezi Mungu anasema mtu mzuri ni yule mwenye kujidhalilisha. Waman tawadhaa lillahi rafaa, na mwenye kujidhalilisha mbele ya Mungu, Mungu ndiye atakayemnyanyua. Usijinyanyue mwenyewe, usijipe, ngoja upewe. Kujipa ile kujiona, kujitukuza. Mimi tayari mtu wa peponi, katika watu wema waliobaki ndo mimi tu, ngoja upewe. Ndo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Baqara, innal ladhina amanu walladhina jahadu, innal ladhina amanu, hakika waliomuamini Mwenyezi Mungu, walladhina hajaru wajahadu fi sabilillah, na wale waliohama na wale ambao walipigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Angalia hizo sifa, amanu, hajaru, jahadu. Sasa watu hawa wana sifa hizi, lakini Mungu hakusema wanaingia peponi hao. Kasema nini mbele yake? Ulaika yarjuna rahmatallah, hao wanataraji rehema za Mungu. Subhanallah. Vipi wamehama, wamepigana jihadi, wameamini? Alikuwa Mungu asema moja kwa moja ulaika ashabul janna. Wanatarajia. Vipi watarajie? Kutarajia maana yake nini? Hawana hakika kwamba huenda wakaingia katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Ulaika yarjuna rahmatallah, kuna taraji. Yani pia usijipe 100% wewe kuwa mtu wa kutarajia kutoka kwa Allah subhanahu. Pamoja na sasa, ikiwa wewe umeyafanya makubwa kama hayo, imani, hijra na jihadi, lakini tarju rahmatallah, unaitarajia rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ibada unazozifanya ziwe zipa. Haya magrupu yote mawili wrong, wazuri wa ibada, wabaya wa tabia wrong. Wazuri wa tabia, wabaya wa ibada ni wrong, wote wawili. Unatakiwa uwe vipi? Hasanul ibada, hasanul akhlaq. Uwe mzuri wa ibada, uwe mzuri wa tabia. Ukiwa mzuri wa ibada peke yake bila ya tabia si sahihi, na ukiwa mzuri wa tabia bila mzuri wa ibada si sahihi. Sifa zote hizi mbili uzibebe, mzuri wa ibada, mzuri wa tabia. Ndiyo maana tukaambiwa tuwalee watoto wetu katika maadili mema, na nyinyi akina mama ndio walezi wakubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kusema katika hadithi, ma nahala walidun waladahu, hakumlea mtoto wake mtu akampa zawadi kubwa afdala min khuluqil hasan, kuliko tabia nzuri. Kisha akasema aqrabukum ilayya manzilatan yawma alqiyama, watu watakaokuwa karibu na mimi siku ya Kiyama katika daraja, ahasinukum akhlaqa, ni wale wenye maadili mema na tabia nzuri. Hao ndio watakaokuwa karibu na Mtume. Mafunzo, unapopigiwa simu pale nyumbani, ukachukua ile simu ukampa mwanao, ukamwambia mwambie baba hayupo, kaacha simu kwenye chaji. Mtoto baba hayupo, wakati baba yupo yeye ndo tayari. Yale ni mafunzo makubwa unampa mtoto. Ina maana baba yupo, lakini baba anamfundisha mtoto, au mama yupo, lakini mama anamfundisha mtoto kusema uongo. Huyu mtoto atahitimu uongo pale nyumbani na atakuja kuanza kuwadanganya wazazi wake. Unapomwona mtu anakuja ukamwambia mwanao yule anakuja, najua anakuja kwa ajili gani hapa, ukajificha ukamwambia mwambie mama kaenda mazikoni, mama hayupo. Yale ni mafunzo makubwa unayompa mtoto wako, na utakuja kulipa mafunzo hayo siku za mbeleni. Mzazi unatakiwa ujifunze na umfundishe mtoto wako kutokamana na maisha ya pale nyumbani, aone kwamba sijawahi kumsikia mama mimi anatukana, ye hatoweza kutukana.
Sijawahi kumsikia mama anasema uongo, atajilazimisha asiseme uongo. Sijawahi kumwona mama anawasengenya watu, atajilazimisha na yeye kuwa na adabu asisengenye watu. Lakini hii ndo ibada ya mamangu, yeye ndo amefaulu katika kusengenya na kufitanisha watu. Na wengine wanaitwa majina ya vyombo vya habari, wanaitwa Al Jazeera, wanaitwa CNN, kwa sababu ni mwingi wa habari mtaani. Ukitaka habari zote anazo yeye, mpaka watoto wanajua. Labda mama maana atakuwa anajua, halimpiti jambo hapa mtaani, atakuwa anajua. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeonyesha udhaifu huo mbele ya watoto. Jifunze tabia nzuri, na watoto wako akifanya kitu kizuri, kuwa na tabia ya kuwalipa na kuwapa zawadi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha hayo. Mtu anayefanya zuri analipwa. Mtume anasema man asda ilaikum ma'rufan fakafiu, anayewafanyia jambo lolote jema zuri lenye kupendeza mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lah, kama hamkupata cha kumlipa muombeeni dua. Dua ni malipo makubwa. Mtoto anapokuwa pale nyumbani anafanya kitu kizuri, alafu analipwa, anakuwa rewarded na wazazi wake, anakuwa encouraged katika mambo ya khair. Akisema ukweli mnampa, na akifanya jambo baya pia. Iangalieni hii hadithi ndugu zangu. Mtume anasema muru auladakum bis-salah wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu wasali wakiwa na umri wa miaka 7. Muamrishe hii amri. Mtoto na miaka 7 muamrishe, nenda kasali. Alafu Mtume akasema wadribuhum ala tarkiha, wapigeni watoto wakiacha kusali, wahum abna'u ashri, wakiwa na umri wa miaka 10. Mtume anapenda sana watoto, na hakuna pahala katika ahadithi tulizosoma, mimi kwa upande wangu sijaona mahala ambapo Mtume alisema watoto wapigwe, isipokuwa hapa. Mtume anapenda sana watoto. Siku nyingine Mtume anasalisha, anamsikia mtoto analia katika safu za akina mama. Mtume anahafifisha sala, anasali haraka haraka. Bali imepokewa Mtume aliwahi kusali amembeba mtoto Umama, mtoto wa Zainab binti yake Mtume. Anasali Mtume amembeba mtoto, akisujudu, akirukua anamwacha, akinyanyuka anambeba. Ni kuonyesha mapenzi yake kwa watoto. Vipi anasema watoto wapigwe? Bali Mtume aliwahi kushuka katika mimbari kwa kuwaona wajukuu zake Hasan na Hussein, anakwenda anasema siwezi kuvumilia. Mtume alionekana anawabusu mpaka Habisu Aqra ibn Habis anauliza, Rasulullah, kumbe unabusu watoto? Akamwambia naam. Akasema mimi na watoto 10 sijambusu hata mmoja. Akamwambia Mungu hawahurumii wale ambao hawana huruma na wenzao. Yote hii ni mapenzi ya Mtume kwa watoto. Vipi Mtume aseme watoto wapigwe? Ni mafunzo na tabia wanatakiwa wafundishwe. Waamrisheni wasali wakiwa na umri wa miaka 7, wapigeni wakiwa na umri wa miaka 10. Kisha Mtume anatoa tahadhari. To prevent is better. Anasema prevention is better than cure. Alwiqayatu aula min alilaj. Kuzuia ni bora kuliko kuponya. Kaida hii aliifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tarbia, akasema wakiwa na umri wa miaka 10 wapigeni, wakiacha sala, wafarriqu bainahum fil madaji, na wakilala waekeni mbali mbali, msiwachanganye wakalala katika kitanda kimoja au wakajifunika shuka moja, watoto wakiwa na umri wa miaka 10. Msiwalaze pamoja. Anaogopa nini Mtume? Anaweka wiqaya, anachunga, anawalea watoto, hata wakiwa wote wawili ni wanaume, hata wakiwa wote wawili ni wanawake. Fariqu, kuwa wachunge sana katika sehemu ya kulala. Kama utawaeka, kuwa na tahadhari katika umri huo wa miaka 10.
Usiwalaze watoto wa kike pamoja na wa kiume pamoja katika kitanda kimoja, au hata watoto wa kike kwa wa kike wakawa wanalala pamoja. Kama uwezo upo, waache kila mmoja alale peke yake au ajifunike nguo yake, maana hali inakuwa mbaya sana sasa hivi utakapozungumziwa ulimwengu namna unavyokwenda. Watu walipohamia huko Ulaya siku zote walikuwa wanafurahi sana, na wazee wao huko wanawahimiza, bwana nenda maisha, unaona wazee wako nyumba, hali hii, maisha hii, nenda nenda huko. Kule wanakaribishwa tu, Ulaya wanawakaribisha tu, karibuni karibuni. Victim ni wale watoto wanaozaliwa kule. Inawezekana mtu akawa ameenda na silaha, silaha ya imani, hawezi kubabaishwa na kitu katika nchi za makafiri. Lakini je, vile vitoto vidogo vinavyozaliwa kule, vile ndo victim bahaya. Vilivyokuwa nursery school kule, mwalimu anamwambia chagua kabisa katika umri huu uko chekechea nursery, mwalimu anakuambia chagua, unataka kuwa nani? Unataka kuwa shoga au unataka kuwa msagaji? Mwanamke mtoto hajakuwa hata na umri wa miaka 10 anaambiwa achague. Wallahi alazim, anachagua mtu anakulia kulia katika muyuli anazotaka, na anasema huu ni uhuru, ni uhuru. Sasa hivi wanaume wanaolewa na wanaume wenzao na wanawake wanaolewa na wanawake wenzao. Na wewe mama ukileta rabsha yoyote, wewe ndio utakokwenda kufungwa. Wanaambiwa Wizara ya Mambo ya Ndani inamwambia mwanafunzi yoyote, mtoto yoyote, ukiona unaingiliwa uhuru wako pale nyumbani, namba zetu hizi hapa, tujulishe tu. Akinyanyua simu tu akisema, baba, nimekuja na boyfriend wangu nyumbani, ananinyanyasa, ananiambia eti sijui haramu, sijui kitu gani, wewe mama au baba unaenda ndani. Yako wapi yale malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Dola tunazipata, sterling pound tunazipata, lakini akhlaq tunazikosa, pepo tunaikosa. Lakini mtu anasema bora dola kuliko pepo. Wanawake wana mambo makubwa na wanaume vile vile. Akhlaq tunazikosa, lakini wanawake wameniambia muhimu hela, sura, tabia tunavumilia tu. Niolewe na yeyote atakayekuwa, muhimu hela, sura na tabia tutavumilia. Na mimi nasema na moto pia ukavumilie, kwa sababu akhlaq ni kitu ambacho ndicho muhimu sana katika utu wa mtu. Mtume wetu hakusifiwa na chochote, hakuambiwa wa innaka la ala malin kathir au jahin wafir au mulkin adhim, wa innaka la ala khuluqin adhim. Wewe uko katika tabia kubwa kabisa nzuri zilizokuwa ni za kupigiwa mfano. Basi akina mama, suala la akhlaq halina mjadala, ni lazima lifanyiwe kazi usiku na mchana, maana ndio Uislamu wote. Ukipatikana Uislamu katika jambo hilo la akhlaq utakuwa mzuri sana. Haya yote yanayotokea, mitihani yote inayotupata leo, vurugu zote zinazotokea, mambo yote tunayoyashuhudia ni kwa sababu tumekosa msingi wa jambo la akhlaq. Ni mambo mangapi akhlaq? Matatu. Kaful adha, kujizuia na udhia, na hasa ukitizama unayemuudhi kwanza ni nani? Maana kila mmoja ana heshima yake katika maisha yako, kila mmoja ana cheo chake. Na angalia who should come first katika mambo yako ya kumheshimu. Nani anatakiwa aje nambari moja? Wewe mwanamke, mimi mwanamme. Kuna watu tumepewa aulawiyat, tunawaheshimu 1, 2, 3. Bibi Aisha alimuuliza Mtume swala hilo, nani apewe heshima nambari moja na mwanamke?
Mtume akamwambia mumewe kwanza, kisha wanakuja wengine, akina mama, akina baba, lakini mume kwa mwanamke. Na upande wa mume nani anakuja mwanzo? Mama yake kwanza, alafu wengine wanaona kila mmoja ana stage yake, alapake. Kwa hiyo mwanamme baada ya Mungu na mtume anakuja mama yake. Mwanamke aliyeolewa baada ya Mungu na mtume anakuja mume wake, alafu wengine wanakuja na Waislamu wenzako na ndugu zako, na kila mmoja ana heshima yake. Wazazi wawili. Ndio maana Allah akasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Heshima inatakiwa kwa wawili hawa, hakuna mjadala kabisa. Ndio akhlaki hizo. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uf. Unaambiwa ule mdomo hata neno nusu ambalo halina maana usilitamke kumtamkia baba na mama. Neno nusu, uffin, au kutuma usema nimechoka. Madhambi yake ni makubwa sana, na hakuna dhambi kubwa kama dhambi la kuwapiga vita au kuwatesa wazazi wawili. Uququl walidain, suala zito sana ambalo leo tunaliona. Mtu anasemeshwa na mamake, lakini anaona kama anasemeshwa na mwenzake alokuwa rika lake, namna wanavyopeana maneno. Mama anasema, mwana anajibu, nipe nikupe hapo uwanjani. Mama na mwana, kila mmoja amehitimu kwa upande wake. Hajulikani mama hapa mzazi ni nani wala mzazi aliyezaliwa ni nani. Heshima hakuna kwa wazee. Vipi sisi tutasema nchi, mji tumeharibikiwa? Kwa nini tusiharibikiwe? Kama inafika hadi mtoto anamtukana mamake, inafika hadi mtoto anamtukana babake, inafika hadi mtoto ndo mwenye riasa. Nilihudhuria siku moja katika mhadhara mmoja wa shekhe fulani, akasema kuna shekhe anasema nyumbani kuna rais, kuna waziri mkuu na kuna raia mtiifu. Raisi, waziri mkuu na raia mwema. Raisi ni nani? Anasema raisi ni mtoto pale nyumbani, waziri mkuu ni mama, na raia mtiifu ni baba. Raisi ni mtoto aliyezaliwa, na watoto ndo wenye kuendesha sasa nyumba. Anakuja naambia mama, mwambie huyo mume wako kuna simu Samsung Galaxy sasa hivi imetoka, mimi naitaka. Rais huyo anatoa oda kwa waziri mkuu. Waziri mkuu naye anamsubiri raia mtiifu, akishaingia anaambia mwanao anakuambia nataka Samsung. Sasa mimi mama yake Abdalla nitapata wapi pesa? Utajua wewe pa kuzipata, maana hapa itakuwa hapaliki sasa hivi. Kama hujazipata utajijua, lakini nenda mbio zako zote, piga ua hapa ulete simu. Baba anatoka, atafanya mipango yake yote, lazima itanunuliwa, na kama haikununuliwa hiyo, ile nyumba haina amani. Siku nyingine akija akitaka chakula ataambia, kwani jikoni hukujui? Kwani hivi hukujui? Kwani mpaka atakapokuwa ametimiza. Mnunulie mtoto, wenzake wote mtaani wanazo. Raia mtiifu anakwenda mbio, anatekeleza. Dunia iko hivyo sasa hivi, wazee hawana thamani kwa watoto wao. Zamani alikuwa mtu akikosa adabu akiambia, wewe tunakwenda kwa babako kukushtaki, anakushika miguu, usiende tafadhali, basi amekwisha. Na leo mwambie mtoto hivyo, mwambie naenda sasa hivi, nikupe simu wapigie. Anajua kwamba ati ananitisha kwa wazee wangu. Ndo nini? Hawana thamani yoyote kwake. Anaweza akawatukana mbele yao na hakuna lolote.
Leo wewe unamtisha kwa wazee wake. Watoto sasa hawana marji, hakuna pahala ambako wanaweza wakaogopa. Si kama sisi watu wazima sasa hivi tulikuwa tunawaogopa wazazi wetu, tunaogopa nisije nikaachishwa radhi. Sasa hivi nakwambia hizo radhi zako kazipeleke juu ya mbuyu, mimi sitaki radhi zako, mimi sitaki chochote. Hawaogopi. Ndio maana unasikia sasa hivi balaa, laana, kila kitu, kwa sababu tumekuwa kama watu hatustahiki kuhurumiwa, kwa sababu hatukuwahurumia wazee wetu. Mama amekubeba miezi 9 katika tumbo, tabu, mpaka mama wengine wanakula tope, wanavunja nyumba zile za udongo, utaona zimechimbwa zimevunjwa zote, wanakula kwa sababu yako wewe, tabu usiku na mchana. Alafu amekuzaa, huna huruma naye, unamtukana, unamwaibisha, mpaka anatamani kama nisingepata mtoto aina hii. Kule Burundi yuko sahibi yangu mmoja anasema kuna bwana mmoja alizaa mtoto wa kiume akawa anafurahi sana. Wenzake wakamuuliza kwa nini unafuraha? Akasema nimepata simba, mtoto wa kiume simba. Mwaka wa pili tena akapata mwingine, jamaa simba mwingine. Mwaka wa tatu simba mwingine. Baada ya muda akaonekana mnyonge, amedhoofu. Anaulizwa vipi, mbona hivi? Anasema wale simba sasa hivi naona wananitafuna, wale simba wananila sasa. Ndo hali halisi ya watoto wetu wa leo. Wazee hawasikilizi. Kwani hii miji yetu ya Mombasa hatuna wazee sisi? Vijana wakifanya fujo pahala fulani na fulani na fulani, wakisemeshwa na wazee pia hawawasikilizi. Kuna kitu gani? Wazee wana nafasi yao, awe ni mzee wako awe si mzee wako. Maana zamani mzee anaweza akamkamata mtoto yoyote, anamwona anatukana, akampiga mikwaju, na yule mtoto akienda kwao kusema mmepigwa na mzee fulani, na babake anamuongeza, usingepigwa, huna adabu wewe, lazima umefanya kitu kibaya ndio maana ukapigwa barabarani, ni aibu kubwa, anakuongeza tena. Lakini leo ukimpiga mtoto wa mtu unakwenda ndani, mamake na babake hawakubali, hawataki kuuliza amepigiwa nini. Moja kwa moja, wewe ni mbaya, kwa nini unampiga mtoto wangu? Mie mwenyewe nilomzaa sijawahi kumpiga. Tutapata wapi rehema za Mungu? Mtume anasema kuna watu wanawatukana wazee wao. Mtume akaulizwa, kaifa yasubbu rajulu aba, mtu atamtukanaje mzee wake ya Rasulullah, ya Rasulallah? Mtume akasema yasubbu rajulu aba rajuli, mtu anapomtukana baba wa mwenzake, yule mtu naye akamtukana baba yake. Hivyo ndivyo unavyomtukana babako, kwa sababu ukikaa ukimwambia mtu babako hivi, babako hivi, babako hivi, na yeye atakurudisha babako hivi, baba, utakuwa wewe umemtukana babako, kwa sababu umemtukanisha. Na hivi hivi mama, hawa akina mama ndio usiseme wanavyotukanwa. Hii kuwatukana akina mama ni kama salamu, utakwenda kila pahala utasikia. Tumekosa nini? Akhlaq. Na kuna mambo mtu katika kuyazungumza anaona uzito, mdomo kuyatamka ni tabu, kama ameleleka. Basi Mwenyezi Mungu tunamuomba nusra, tunusuru katika hayo. Tuko mbali sana na rehema ya Mungu ikiwa tutakuwa wabaya wa akhlaq, lakini tukiwa wazuri wa akhlaq, hilo litakuwa la bishara ya kutubashiria sisi kheri, kwa sababu Mtume anasema ahasinukum akhlaqan aqrabu ilayya manzilatan yawma alqiyama. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika daraja moja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mambo matatu haya: kaful adha, badhlun nada wa talaqatul wajhi, kujizuia na ubaya, kujizuia na udhia, na mtu kuwa mkarimu, mtoaji, na mtu kuwa na uso wa bashasha kwa ndugu zake. Hii mambo matatu haya ndicho kitu kinachoitwa akhlaqi, na Na Muislamu anapaswa ajipambe navyo. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Anauliza hapa mmoja, ni sawa kukidhi swala na utaikidhi vipi? Mfano kama adhuhuri utaikidhi saa ngapi? Muadh wanatengeneza wakfu wa mayatima, je, ni sawa? Mama aomba dua ya mtoto wake. Haya maswali matatu yote ni maswali ambayo yanajirudia rudia mara nyingi. Suala la kukidhi sala, wapo baadhi ya watu wanalipinga na wapo baadhi ya watu wanalisapoti suala hili. Na kukidhi sala, kwa nini ukidhi sala? Kwa sababu gani? Labda kuna sababu fulani, na sababu za kisheria zimetajwa katika vitabu vya fiqhi. Adharu swala, yani nyudhuru za sala, annaumu wanisyan, kulala au kusahau. Ikiwa umelala wakati wa sala au umesahau, basi unatakiwa ukidhi au uende ukaisali sala pale utakapoamka au kukumbuka kwamba sasa hivi nilikuwa ni adhuhuri lakini nimesahau. Pale pale ukija ukikumbuka, unatakiwa ukaisali, hata kama wakati wa adhuhuri umeshatoka, lakini sasa wewe ndio umekumbuka pale au umeamka pale. Utakapokumbuka tu iende ukaikidhi sala ile au ilipe uisali wakati wake. Na vile vile ikiwa mtu labda kuna sababu zozote ambazo ziko nje ya uwezo wake, labda katika mambo ya safari, Uislamu umempa utaratibu fulani. Kuna sala ya jamu na qasr, jamu taakhir au jamu taksir. Ukiwa vitani kuna sala ya hofu. Zote hizi zinaonyesha umuhimu mkubwa kwamba mtu hatakiwi kuacha sala na aisali sala kwa mujibu wa hali yake, bali Uislamu umekupa fursa mpaka usali huku unatembea, usali katika kipando, pahala popote. Mtu lazima atekeleze ibada ya sala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi pamoja nanyi ni wenye kuchunga vipindi vya sala kwa wakati wote. Kisha anasema wakfu wa mayatima. Ni vizuri kuweka wakfu kwa ajili ya kuwafanyia wema mayatima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa kheri kila wenye kufanya mambo yao yoyote kwa ajili ya dini, hasa katika suala hili la hawa mayatima ambao leo duniani imekuwa kila mmoja ni mbinafsi, hataki kulea mtoto wa mtu. Watu hawataki kulea watoto wao, itakuwa mtu kulea watoto wa mtu, na hasa mayatima hawa ambao hawana wazazi. Mtu kuwekesha vitu kama hivyo kwa ajili ya Allah na kuweka wakfu na kuwafanyia kheri, bila shaka ni katika mambo ambayo yanatakiwa kuigwa, na inshallah Mungu atakuwa anawalipa ujira mkubwa kwa sababu nia zao ni nzuri. Wa ala niyatikum turzaqun. Na vile vile dua, mama mmoja anaomba juu ya mtoto wake, na sote tuna matatizo na sote hapa pengine tuna watoto. Basi kwa dua hii ya huyu mama, Mwenyezi Mungu atuamimishe na sisi katika watoto wetu, Mungu awape hidaya na Mungu atupe akhlaqi njema juu yao. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati hiya ma'aduna. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillah.